Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe ya 5 ya mwezi Septemba mwaka 2025, juma la 22 la mwaka, mwaka C, mwaka wa kanisa. Leo somo letu la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 15 mpaka aya 20, huku somo la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya 5 aya 33 mpaka aya 39. Na tukianza tafakari yetu siku ya leo na somo la kwanza ambalo ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 15 mpaka aya 20. Tunafahamu wazi kwamba waraka huu uliandikwa na Mtume Paulo ili kujibu baadhi ya changamoto zilizokuwa katika kanisa la Kolosai, uvamizi wa walimu wazushi wa mafundisho ya uongo ambao wao msingi wao wa mafundisho yao ilikuwa ni kwamba kila kitu ambacho kina mwili ni kiovu na mwanadamu ana mwili ni muovu vile vile pia. Mawazo haya yalienea zaidi katika jamii ya Kiyunani. Hii inasadikika ya kuwa ni kati ya karne ya pili mpaka karne ya tatu baada ya Kristo. Walimu hao walifundisha vile vile juu ya ukombozi wa mwanadamu, wakidai ya kwamba mwanadamu anakombolewa kwa kifo, kwa umauti, lakini mauti haya ni lazima yakizi vigezo vya mtu huyu kuwa na uelewa na ufahamu wa maarifa ya siri. Kwa hiyo mwanadamu anapopatwa na umauti, roho yake inaondoka katika mwili wa uovu na katika ulimwengu wa uovu na kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu wema, unatawaliwa na sheria ya wema. Lakini mwanadamu huyu anapata ruksa ya kuingia katika ulimwengu huu wa kiroho endapo kama ana haya maarifa ya siri. Kama hana maarifa ya siri, atarudi tena duniani, aidha kama mwanadamu au kama mnyama au kama nafsi ya viumbe vingine. Na anaporudi katika ulimwengu huu, lengo mahususi ni ili aweze kupata haya maarifa ya siri yatakayomwezesha yeye kuingia katika ulimwengu wa kiroho ambao ni wema, na ulimwengu huu unatawaliwa na maarifa haya ya siri. Walimu hawa vile vile wakadokeza juu ya kifo cha Yesu. Wakasema Yesu alikuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa na alibahatika kuyafahamu haya maarifa ya siri. Kwa hiyo maarifa haya ya siri yalimsaidia yeye wakati wa mauti yake kwa ajili ya kukomboa roho yake. Kwa hiyo mauti ya Yesu, kadri ya walimu walivyofundisha kwamba yalikuwa ni kwa ajili ya kumkomboa yeye mwenyewe wala si kukomboa mtu mwingine. Lakini vile vile walidokeza asili ya Yesu. Wao walidai kwamba Yesu ni mwanadamu, katika misingi ya kwamba wao kadri ya mafundisho yao ni kwamba chochote kile chenye mwili ni kiovu, na Yesu alikuwa na mwili. Hivyo katika tafsiri hiyo Yesu alikuwa vile vile ni muovu, na wao walidai ya kwamba hakuna Mungu ambaye ana mwili, katika maana ya kwamba hakuna Mungu ambaye ni muovu. Hivyo walikataa ukombozi wa kifo cha Yesu na ufufuko wake msalabani kwetu sisi wanadamu, lakini vile vile walikataa umungu wa Yesu kwa sababu alikuwa na mwili. Hivyo kuwa na mwili ni kuwa na uovu, na kama ni kuwa na uovu, hivyo hakuna Mungu ambaye ni muovu. Kwa hiyo Yesu hakuwa Mungu, bali alikuwa ni mwanadamu ambaye alijikomboa yeye mwenyewe kwa kifo chake na kwa maarifa hayo ya siri aliyokuwa nayo. Sasa Mtume Paulo anaandika barua hii, waraka huu kwa Kolosai, kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo na mafundisho haya ya uongo. Paulo anasema Yesu, na anathibitisha kwamba Yesu alikuwa ni Mungu na ni Mungu, lakini ni mfano vile vile wa Mungu asiyeonekana. Kwake yeye huyu Yesu viliumbwa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyo duniani na vilivyo mbinguni. Alikuweko, yuko na atakuweko daima. Na Paulo anazungumzia juu ya ukombozi wa Yesu. Anasema Yesu kwa kutii kwake alikubali kujishusha na kunyenyekea, akatoa mwili wa kibinadamu ambao ni dhaifu, akaonekana kama wanadamu, akafa msalabani ili aweze kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Kwa hiyo Yesu licha ya kwamba alijishusha na kuonekana mwanadamu na kuchukua mwili wetu sisi wanadamu, lakini yeye ni mkuu zaidi, ni mwenye miliki na mamlaka yote yako kwa Yesu na yanatoka kwa Yesu. Hivyo ndugu zangu wapendwa, Yesu ni mkubwa hivi kiasi kwamba anastahili na ni wajibu kwetu sisi kumrudishia sifa na utukufu. Na yote yale ambayo anayotuelekeza na kutuagiza tuyatende, tunapaswa tuyatende, kwa sababu huyu ambaye anayetuelekeza na kutuagiza ni mwenye mamlaka na ni mwenye nguvu na ni mwenye mkuu na ni mkuu zaidi. Na kutoka katika somo la Injili siku ya leo ambao ni Injili ya Luka sura ya 5 aya 33 mpaka ya 39, Mafarisayo pamoja na waandishi wanamuuliza Yesu, kwa nini wewe wanafunzi wako wafungi, ila sisi wanafunzi wetu pamoja na wale wanafunzi wa Yohane Mbatizaji walikuwa wakifunga? Na Yesu anawajibu kwa mfano. Anawaambia katika sherehe ya harusi, anapokuwepo bwana harusi, ni kipindi Cha kufurahi kati ya bwana harusi, bibi harusi pamoja na wageni wengine waalikwa. Kwa hiyo si kipindi cha majonzi, si kipindi cha maombolezo, bali ni kipindi cha furaha kuu. Na katika sherehe yoyote ile ya harusi, kinywaji pendwa kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu za Wayahudi, kinywaji pendwa kilikuwa ni divai. Katika sherehe yoyote ile, sherehe inoge, wanasema tulikunywa na tulikula. Na mpaka leo hii ndivyo ambavyo sherehe zilivyo. Ili sherehe iwe nzuri, hakikisha kuna vinywaji, lakini vile vile kuna vyakula vya kutosha. Kwa hiyo kwa Wayahudi vile vile pia hiyo ndio ilikuwa ni kanuni ya msingi inayoongoza matukio haya ya sherehe kwao, kinywaji. Na Yesu anasema daima sherehe zinapendwa kwa sababu ya uwepo wa kinywaji divai. Na tena si divai tu, bali divai ambayo ni nzuri, ni njema. Na divai hii inapendwa zaidi kuliko divai ya zamani. Sasa Yesu anayazungumza haya kwa kutoa fundisho na picha ya kwamba yeye ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi, liko katika mazingira ya sherehe. Sherehe hii ni ipi? Kwamba yeye bwana harusi pamoja na bibi harusi wake, kanisa, wako katika sherehe ya kufurahia ukombozi wetu sisi wanadamu. Tumekombolewa kutoka katika hali ya dhambi na mauti na tumefanyika kuwa hai tena. Tumekombolewa katika hali ya uchakavu wa dhambi na tumefanyika kuwa wana wema mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko katika hali ya furaha. Hivyo Yesu anasema katika kipindi hiki cha sherehe, hawa watu hawana haja ya kufunga, hawana haja ya kuomboleza, hawana haja ya kufanya sikitiko kamilifu la dhambi zao. Anasema siku itakuja ambapo hawa wafuasi watapaswa waingie katika maombolezo, watapaswa waingie katika majonzi, watapaswa waingie katika masikitiko ya dhambi zao. Na daima ndugu zangu wapendwa, dhambi ndio ambayo inatutenga na Mwenyezi Mungu. Dhambi ina tabia ya kuua dhamiri njema hai. Dhambi ina tabia ya kuondoa ile hofu ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo dhambi kwa ujumla wake inamtenga mtu na Mungu wake. Sasa katika kipindi hiko ambacho tunajitenga na Mungu kwa sababu ya dhambi, udhaifu wetu wa kibinadamu hapa na pale, ndicho kipindi ambacho tunakumbushwa tusali, tufunge, tuombe toba. Kwa hiyo mfungo ni kwa ajili ya kuomba toba, kiasi cha kwamba unajizuia yale yote unayoyapenda, kuanzia chakula, vinywaji, starehe na anasa zingine, kwa ajili ya kutesa na kutiisha mwili wako uwe imara zaidi, uweze kupingana na vishawishi. Unavyotesa mwili ni kama askari ambaye anajipatia mazoezi makali kabisa ya kivita ili iwe rahisi kwake kwenda kupambana vitani. Na hivyo kadhalika kwetu sisi, unavyojitesa kwa kufunga, unajinyima chakula, unajinyima vinywaji, unajinyima na kujikatalia mambo mengine yote ambayo unayoyapenda. Hiyo itakuwezesha zaidi kuwa na ukomavu na ujasiri wa kiroho kusema mimi katika dhambi hii hapana, siwezi, sitaki, sitendi. Kumwacha Mwenyezi Mungu, kumkufuru Mwenyezi Mungu, kumwasi Mwenyezi Mungu, dhambi yoyote ile ambayo ni chukizo mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, hapana, siwezi, sifanyi, sitaki. Kishawishi hiki kwa nguvu nilizo nazo ambazo nimezichota kutokana na mafungo niliyoyafanya na sala na bidii ambayo nimeweka, katika kishawishi hiki hapana, siwezi, siingii katika kishawishi hiki, sitendi kwa mujibu wa kishawishi hiki. Shetani hana nafasi yote ya kuweza kuniangusha katika dhambi. Hiyo ndio maana halisi ya kufunga, na daima inapaswa iwe hivyo. Na kanisa limetokea kipindi cha siku 40 za Kwaresma kwa ajili ya kufunga, kujitiisha, kuitisha miili yetu, kuchota nguvu zaidi za kusimama na kupingana na uovu wote. Lakini vile vile unalipwa. Kufunga ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Funga, omba nguvu kwa Mungu akujalie nguvu za kuweza kupambana na dhambi, nguvu za kuweza kupambana na vishawishi, nguvu ambazo zitakufanya usimame imara katika imani yako, nguvu zinazoweza kufanya uwe hodari zaidi na uongeze bidii zaidi katika kumfuata Yesu, na nguvu ambazo zinaweza kufanya uwe hodari zaidi na kupingana na vishawishi vingine. Ulikuwa na mimi Padre Kefa. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uwe na siku njema na wakati mwema, ubarikiwe sana. Asanteni.